Ikiwa umewahi kufurahia harakati za dunia kuwa kijiji kimoja, basi hapana shaka unafurahia mpango wa dunia kuwa na serikali moja. Tujiulize swali hili: ni wapi na ni lini kijiji kimoja kikaongozwa na serikali mbili? Kwa mara ya kwanza katika jamii ya mwanadamu, harakati za utandawazi zilianzia huko Mesopotamia, Mashariki ya Kati, miaka ya 2230 kabla ya Kristo. Ilikuwa ni mapema tu baada ya tukio la gharika kupita juu ya nchi. Nimrod kwa jina, aliyekuwa ni moja ya watu mashuhuri kwa dunia ya wakati huo, tena mtu hodari, ni mkuu pekee miongoni mwa waliokengeuka na kuchipusha mawazo ya kukusanya ulimwengu wote wa wakati huo katika kijiji kimoja ili wasitawanyike juu ya uso wa dunia. Kikaasisiwa kile ambacho leo tunakiita utandawazi. Katikati ya kile kijiji, wajenzi huru walijenga ghorofa moja ndefu iliyokusudiwa kuwahifadhi wote iwapo kama gharika ingetokea kwa mara nyingine. Watafiti wa mambo ya kale, archaeologists, wamekuwa wakielezea masalio ya ghorofa hilo kwa namna inavyoonekana. Na hata Umoja wa Ulaya katika kujenga jengo la bunge lao wakaona bora angalau kuiga ramani ya ghorofa hiyo iliyojengwa katika bonde la Shinari huko Mesopotamia. Biblia ikirekodi tukio hilo inaliandika kwa maneno yafuatayo: Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Hayo ndiyo maneno Biblia inayorekodi kuhusiana na tukio la kuifanya dunia kuwa kijiji kimoja lililoanza majaribio yake huko Shinari, Mesopotamia, mpango ambao ulishindwa kufanikiwa. Kuifanya dunia kuwa kijiji kimoja, kama tutakavyoona, ni ajenda kongwe ulimwenguni iliyokosa mafanikio, lakini sasa huenda ikawa na matokeo makubwa zaidi. Aliyekuwa kamanda wa jeshi la wanamaji la Canada, Kamanda William Guy Cary, mwenye taaluma ya kutegemewa katika jeshi la Canada, aliyetumika kama afisa msafirishaji Wa nyambizi katika vita ya kwanza ya dunia, huku katika vita ya pili ya dunia akitumika kama afisa mwongozaji wa vikosi mbalimbali vya wanamaji. Juu ya siri ya machafuko na migogoro inayoendelea duniani, Kamanda Kali hakuwa na lingine isipokuwa yafuatayo. "Nimefanya kazi tangu mwaka 1911," alisema Kamanda Kali na kuendelea kujaribu kubaini kwa nini jamii ya mwanadamu haiwezi kuishi katika amani na kufurahia zawadi na mibaraka atowayo Mungu kwa ajili yetu kutumia na kufaidika kwa wingi. Ilikuwa ni mwaka 1950 kabla sijapenya siri ya kwamba vita na mapinduzi yanayoumiza maisha yetu na hali ya machafuko yanayokithiri si chochote zaidi au hayapungui hila za Lusifa. Kamanda Kali aliyepigana vita ya kwanza na vita ya pili ya dunia alipochungulia kuona kwa undani kwa nini dunia imekuwa haitulii, kwa nini kumekuwa na vita na machafuko kila mahali, akaamua kuingia kwenye utafiti yeye mwenyewe binafsi, akitumia gwanda na vyeo vyake alivyokuwa navyo kutafuta undani wa kile kinachosababisha vita duniani. Kamanda Kali alifikia hitimisho akitufahamisha kuwa ni familia kubwa tajiri na maarufu ndiyo walio nyuma ya pazia na ya kwamba walikusudia kutumia vita, ugaidi na mapinduzi ili kufikia uanzishwaji wa serikali ya aina moja au serikali moja ya dunia, mamlaka ambayo walikusudia kujitwalia mapema tu baada ya kuwa imeanzishwa. Hilo ndilo lengo, lakini dunia ingefikaje kwenye hitimisho hilo? Jibu ni rahisi tu: tengeneza majanga ya kidunia, zidisha uchungu kwa umma wa dunia mpaka mataifa ya surrender katiba zao chini ya serikali moja.
Out of these troubled times, our fifth objective, a new world order can emerge, a new era. 100 generations have searched for this elusive path to peace, while 1,000 wars raged across the span of human endeavor. And today that new world is struggling to be born.
Out of these troubled times the new world order can emerge, akimaanisha kutoka katikati ya matatizo haya tuliyonayo duniani, mpango mpya wa ulimwengu utasimama. Ongezeko la idadi ya watu duniani ni tatizo kubwa kwa wale wajenzi wanaotaka kusimika serikali moja, na taifa la Marekani ndilo lenye kukabidhiwa jukumu la kurusha ulimwengu kichula kuelekea serikali moja na dini moja. Mnamo Disemba 10 mwaka wa 1974 ilitoa nyaraka ya siri iliyojulikana kama The National Security Study Memorandum 200 au NSSM 200, hali maarufu kama The Kissinger Report. Je, nyaraka hii ilibeba nini cha maana? Kwa mpango wa kupunguza watu duniani. Kwa siri mkakati huo ulikuwa umeanza kazi, lakini ilipofika mwaka wa 1990 nyaraka ya NSSM 200 iliwekwa wazi na kuhifadhiwa kwenye hifadhi ya nyaraka ya Marekani, US National Archives. Mpaka mwaka wa 1969 harakati hizo zikiwa zinaendelea mbele, jarida la New York Times la tarehe 4 Novemba lilitoka na makala iliyobeba maneno yafuatayo: "A sterilized drug in food is hinted." Huo ukiwa ni mpango wa kupunguza watu duniani kwa kutumia dawa za sumu ambazo zingewekwa kwenye vyakula na vinywaji na katika mahospitali. Makala iliendelea kusema yafuatayo: Mshauri mkuu wa Rais Nixon, Daktari Lee Durbridge, aliibua swala la punguzo la idadi ya watu kama msingi wa hotuba yake ya usiku wa jana, akitoa mwito wa kushusha ongezeko la idadi ya watu hadi kufikia sifuri. Daktari Durbridge aliuliza, je, Tunahitaji watu wengi zaidi duniani? Sote tunafahamu jibu la swali hilo kwamba ni hapana. Je, tunapaswa kuwa na watu wengi? Pia tunasema hapana. Tunaweza kupunguza idadi ya watu. Tunafahamu mbinu za kupunguza, ila hatujazitumia kwa ukamilifu. Daktari Barry Commoner kutoka Washington University huko St. Louis alishiriki mjadala huo kwa kuuliza swali: je, hatuwezi kubuni njia za kupunguza ongezeko la idadi ya watu kufikia sifuri? Kila taasisi ya kibinadamu, shule, vyuo vikuu, kanisa, familia, serikali na asasi za kimataifa kama UNESCO zinapaswa kuliweka hili kama jukumu lao kubwa. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndiyo kazi ambayo imekuwa ikiendelea kwa siri, lakini sasa imekuwa si siri tena, ni hadharani zaidi, kiasi kwamba hata mtoto mdogo kabisa anaweza kung'amua ni nini kinachoendelea duniani leo, na bila shaka maumivu yake yatakuwa makali zaidi kadri hitimisho hilo linavyokaribia. Suala la kupunguza idadi ya watu duniani ni vita, tena ni vita mbaya ya kimya kimya isiyohitaji risasi wala kombati. Iko kila mahali, lakini haionekani. Inaunguruma kwa sauti kali, lakini haisikiki masikioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu silaha zake ni za kibiolojia. Lengo ni nini? Ni kufikia hitimisho la kufanya ulimwengu kuwa kijiji kimoja chenye serikali moja na dini moja ya dunia, mpango ambao ulianzia maeneo ya Mesopotamia. Maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Shirika la Afya Duniani, yaani WHO, lilianzisha kampeni ya chanjo ya tetekuwanga Afrika mwaka wa 1977 iliyolenga maeneo ya miji yaliyo na watu wengi, na tangu hapo ni nini kimeshuhudiwa kama si kulipuka kwa ukimwi kana kwamba ulikuwa umefichwa mahali. Mapema mwanzoni mwa miaka ya 1900, daktari mwingine kwa jina la WB Clark MD wa taasisi ya Indiana Physician alizungumza maneno akisema, saratani haikujulikana mpaka utolewaji wa chanjo za lazima na chanjo ya ndui ya ng'ombe zilipoanza. Nimeshughulika na kesi 200 za saratani, alisema Daktari Clark, lakini sijawahi kukutana na kesi ya saratani kwa mtu asiye na chanjo. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Bwana Clark, daktari huyu anasema kuwa miongoni mwa watu 200 ambao wameshughulika nao akawakuta na saratani ni wale wale waliokuwa na chanjo, lakini watu ambao hawakuwa na chanjo hajawahi kukuta hata mmojawapo akiwa na saratani. Mnamo mwaka wa 2009 Julai 29, daktari mwingine kwa jina la James Houston MD alimnukuu mkurugenzi mstaafu wa Taasisi ya Taifa ya Afya, Daktari James F. Shannon, na hiki ndicho alichosema, na nukuu, chanjo pekee iliyo salama ni ile isiyotumika kamwe. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa daktari huyu ni kwamba hakuna chanjo ya aina yoyote iliyo salama.
Equation has four factors, a little bit of multiplication. So you've got a thing on the left, CO2, that you want to get to zero, and that's going to be based on the number of people, the services each person's using on average, the energy on average for each service, and the CO2 being put out per unit of energy. So let's look at each one of these and see how we can get this down to zero. Probably one of these numbers is going to have to get pretty near to zero. That's back from high school algebra. But let's take a look. First, we've got population. The world today has 6.8 billion people.
Leo dunia ina watu bilioni 6.8 kuelekea kwenye bilioni 9.
That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or
Kama tutafanya bidii kuongeza chanjo zingine mpya za afya na huduma ya afya ya mzazi, tunaweza kupunguza idadi hiyo pengine kwa asilimia 10 au 15.
Algebra. But let's take a look. First, we've got population. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. But
Kwa mujibu wa Bwana Bill Gates, tunapata nini katika maneno yake? Je, chanjo lengo lake ni kustawisha afya au ni kinyume chake? Vita ya kibiolojia ndiyo mchezo unaoendelea leo kupunguza idadi ya watu duniani.
We have before us the opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order, a world where the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order, an order in which a credible United Nations can use its peacekeeping role to fulfill the promise and vision of the UN's founders.
Mpaka hapo kwa leo tunatamatisha sehemu hii ya kwanza ya Dunia Kuwa Kijiji Kimoja. Bwana akubariki sana.
Tujenge ukuta, ukuta ulobomolewa chini naye adui, kwani wakati ni sasa. Bwana aamuru watu wake, tangaza neno la kweli, hata mbingu ikishuka chini, mwanga mkubwa, mwanga mdogo, iangaze kwa kutawala giza.